Niandikia ni waziri atachangia, siwezi kubadilisha. Mheshimiwa Joyce Ndalichako, dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu, na ningependa kuanza kwanza kabisa kusema naunga mkono hoja hii na napenda kuipongeza Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wanafanya katika kuratibu shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kuchangia katika maeneo machache. Kwanza kuna swala la mafunzo ya ufundi stadi ambalo limeongelewa na waheshimiwa wabunge wameonyesha dhamira au nia ya kuona elimu ya mafunzo ya ufundi stadi inaendelea kuimarishwa katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba serikali imeendelea kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa na nafasi za mafunzo ya ufundi stadi, na kama ambavyo hata wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa Rais kule Namtumbo tunazindua chuo cha mafunzo ya ufundi stadi Namtumbo, lakini pia kuna vyuo vya ufundi stadi vingine ambavyo tunaendelea na ujenzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya ya Ileje, ikiwemo wilaya ya Ileje, ikiwemo Chato, na vile vile tunaendelea na ujenzi wa VETA za mkoa wa Kagera, Simiyu, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Geita. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC, na mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti tumeshafikia vyuo 20 kati ya 34. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka huu ambao naamini waheshimiwa wabunge wataiunga mkono, tunategemea kufikia vyuo 34 vilivyobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo limezungumziwa ni swala la udhibiti ubora wa shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali iko makini sana katika swala la udhibiti ubora, kwa sababu tunaamini kwamba wadhibiti ubora wa shule ndio jicho la serikali katika kutuhakikishia kwamba tunafikia malengo yetu katika sekta ya elimu. Kwa hiyo serikali imeendelea kuliangalia idara hiyo kwa makini zaidi, na vile vile tumeendelea kuimarisha katika kuhakikisha kwamba inapata vitendea kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha uliopita serikali ilitoa magari 45 kwa ajili ya ofisi mbalimbali za udhibiti ubora wa shule, lakini tumeendelea kuimarisha katika vitendea kazi kompyuta. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumeangalia namna wadhibiti ubora wanavyofanya kazi, kwa sababu zamani wadhibiti ubora walikuwa wamekaa kipolisi polisi zaidi, wanaenda kuwatisha walimu badala ya kwenda kuwapa walimu support, yani kwa maana ya kwamba kuwaonyesha mapungufu yao na kufanya kazi. Tumebadilisha mfumo na tumetengeneza kiunzi cha udhibiti ubora ambacho lengo ni kwenda kuboresha mifumo ambayo inajitokeza. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumziwa swala la vifaa vya kufundishia hasa katika shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba maabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa na wananchi zinapata vifaa. Kwa hiyo jumla ya shule za sekondari 1696 zimeweza kupata vifaa vya kufundishia masomo ya sayansi ambayo yako kwenye muhtasari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, ni vifaa ambavyo vinajitosheleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuhakikishia wabunge kwamba kwenye sekta ya elimu na hasa kwenye masuala ya mafunzo ya ufundi stadi ambayo tunafanya kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu tunakwenda vizuri. Na la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia swala la elimu maalum ambalo pia nalo tunalifanya kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaendelea kupata elimu yao katika mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo tuna programu ya kusambaza vifaa na visaidizi kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni haki ya kila mtoto, na hata yule ambaye ana changamoto anastahili kupata elimu katika mazingira mazuri.
Asante sana Profesa. Asante sana Profesa kwa mchango wako, ufafanuzi na mchango mzuri.